Mambo, karibu, naitwa Happy. Katika video ya leo nitaenda kuonyesha jinsi ninavyotengeneza aloe vera gel kwa ajili ya nywele zangu. Ama si tuite aloe vera juice. Vile unavyopenda. Kwa hiyo kama unavyoona nitakuwa na bakuli zangu na chupa na kijiko na chujio. Sio lazima kuwa na chupa kama hiyo, unaweza kutumia spraying bottle ama ukatumia chochote unachopenda. Sio lazima kuweka kwenye chupa. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuhakikisha aloe vera zako umeziosha kwanza vizuri ili kuondoa udongo, then ndo uendelee kukata. Kama unavyoona mimi hapo nimekata pembeni ili kuondoa ile miba isije kanitoboa baadaye. Kama una aloe vera kubwa itakuwa vizuri zaidi, lakini pia kama unataka nyingi utatumia aloe vera nyingi zaidi. Kwa hiyo kama unavyoona hapo nitakata vizuri kabisa, afu nitakata vipande vipande ili nisaidie au iwe rahisi kuondoa hiyo gel ya katikati ama ute wa gel wa aloe vera katikati. Kwa hiyo nitapasua hivyo ili niweze kuikwangua. Please usisahau kusubscribe katika channel yangu ili uweze kuona video nyingi zinazofuata. Karibu sana. Kwa hiyo nitaendelea kukwangua hivyo mpaka pale nitakapomaliza. Na unaweza kukata vyovyote vile unavyotaka. Kinachotakiwa tu ni hiyo ute wa katikati. Basi. Kwa hiyo mimi nitachuja, lakini sio lazima, na sio lazima uichanganye na mikono yako. Unaweza kutumia kijiko au ukaweka katika blender ukasaga. Mimi huwa narahisisha kwa hivyo, kwa sababu kama unatumia blender inabidi uweke maji saa nyingine, sio lazima maji lakini iwe nyingi wala aweze kusagika. Kwa hiyo mimi kwa kuwa sihitaji nyingi sana, nitachuja tu na chujio then nitaitumia. Na kuhusu huo ute usijali, ukikaa baada ya muda unakuwa mwepesi kabisa kama maji. Baada ya hapo inakuwa tayari, nitaweka katika chupa. Lakini pia uhakikishe umeichuja. Kama hapo nilikuwa sijachuja vizuri vingine viingie, lakini nilikuwa naenda kuosha, kwa hiyo haikuwa na shida sana. Bye, karibu tena.